Goli la thamani la Jean Charles Ahoua kule Zanzibar hatimaye limempeleka Simba hatua ya fainali. Nataka tuangazie mchezo huu kule South Africa. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani na mnyama amefanikiwa hasa sehemu gani hatua ya kutinga fainali?
Cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Nidhamu. Simba alicheza na ashatolewa mara mbili na timu za Afrika Kusini.
Yeah.
Unakumbuka eh? Na nadhani wote ndugu wale, Orlando na Kaizer, si ndio?
Yeah.
Kama rekodi zangu ziko vizuri.
Ziko vizuri.
Na zilimuini Simba kwenye nidhamu. Yaani Afrika Kusini usiwaone wale Mamelodi wale wanacheza kwa mfumo wa kushambulia, lakini wana nidhamu balaa. Umeelewa eh? Yaani wao soka lao ni nidhamu balaa. Hiyo ni mitaala. Na kocha Fadlu amepata bahati hiyo kusuka kikosi chake, kutengeneza timu yake kukua kila siku, week in week out, kwa sababu ya nidhamu. Timu 70% wachezaji wapya, yeye kocha mpya, lakini nusu fainali kombe la FA, mshindani kwenye ligi, anagombania ubingwa, fainali ya kombe la shirikisho, timu mpya. Yaani yeye ukitaka kama unamdai, ukitaka umdai, kashakupa bonus. Msimu ujao akikwambia bwana niletee mchezaji yule, mchezaji yule, mtumpunguzie mchezaji huyu, mchezaji huyu, utashindwa kumuelewa.
Lazima umuelewe kwa kile ambacho amekifanya.
Na ameweza kweli kuipandikiza nidhamu kwa wachezaji wake. Jana kwanza nakukumbusha nusu finali, robo finali ya mechi ya kwanza dhidi ya Al Masry. Simba walipigwa chuma moja. Afu watu wakawa wanaona kama vile Ateba anakosea hivi, wakawa wanahitaji atolewe aingie mchezaji aliyochangamka. Mwisho wa siku ameingia Steven Mukwala, Simba ameconcede goli ya pili. Unaona jinsi ambavyo nakueleza hapa nidhamu. Ateba ana nidhamu. Anakaa kule juu kuwasubiri wenzake wawe huru kucheza. Anawafanya wale mabeki wakati wa timu pinzani wasiwe huru kuja kuongeza idadi ya kuwashambulia. Ateba ni mali sana anapokuwa ugenini kwa sababu ya nidhamu. One man army. Na jana kocha Fadlu alivyoona tu hawa wametuzoea hawa, Ateba nenda. Huoni kwamba second half tukaanza kumuona sasa Kibu Denis na Elia Mpanzu ubora wao
Yeah.
second half, kwa sababu ya Ateba. Yaani nidhamu, umeelewa eh? Mchezaji cha kwanza kwenye michuano ya kimataifa, iwe Ulaya, Asia, Amerika au Afrika, nidhamu. Cha kwanza nidhamu. Hakuna mchawi kwenye mchezo wowote wa kimataifa, tena ukiwa ugenini, nidhamu. Cheza kwa nidhamu.
Hicho ndo Simba kimewanufaisha.
That's it. Real Madrid alikosa hiyo kwa Arsenal. Zikaingia chuma tatu. Cheza cheza foul. Kucheza foul ya kwanza mtu amewaadabisha. Foul ya pili tena anawaadabisha. Yaani kwa sababu mlikuwa na nidhamu. Hamkuwaheshimu Arsenal Real Madrid. Ile mechi ingekuwa 1-0 au 2-1 pale Emirates, Arsenal ilikuwa anatoka kirahisi tu. Lakini Real Madrid alikosa nidhamu. Hakumheshimu Arsenal. Nadhani nakupa mifano ili unielewe. Ndo Manchester anavyomfungaga Man City. Au angalia na ubovu wake, akicheza mechi kubwa zote afungwi. Arsenal, sijui Liverpool, Man City, nidhamu. Si anaenda kama underdog. Anawanyatia. Akicheza na watoto anajisahau. Wanamwadabisha wao.
Anamwadabisha.
Nidhamu. Anamheshimu Arsenal, anamheshimu Liverpool, anamheshimu Man City na alikuwa anapata alama kwao. Kashindwa kumheshimu Newcastle. Anachukulia nidhamu.
Kwa sifa za dhati nazipeleka kwa kocha Fadlu kwa kuimplement mifumo mizuri anapokuwa ugenini, nidhamu. That's it. Hamna siri nyingine.
Just in case, kelele zilikuwa nyingi sana mara baada ya Jean Charles Ahoua kukosa goli kule Zanzibar, goli la dakika za jioni kabisa. Watu wakapiga kelele kweli kweli, lakini lile goli alilofunga kule ndio limelipeleka Simba hatua ya fainali. Kuna nyakati mashabiki wanatakiwa kuelewa wachezaji na kuwa treat vizuri.
Ya, kwanza tuwe na adabu. Tunamzungumzia mchezaji ambaye umri wake bado,
Bado kijana,
hana experience ya michuano ya kimataifa, hana exposure yoyote, ametoka Ivory Coast straight, rangi natural ya Kiafrika nyeusi, direct footballer. Katika michezo 22 aliyocheza ya ligi amefunga magoli 12 na assist 7, contribution ya magoli 19.
performance bora,
Lakini kwenye michuano ya kimataifa amecheza michezo 9 pamoja na kufika wajana ule na kwa michezo 10 kafunga magoli 3, ameasisti mara 2. Alafu unakosaje adabu na huyo mtu? Katika mechi 9 kiungo mshambuliaji amecontribute mara 5 kabla ya mechi ya jana.
performance nzuri.
Umenelewa? Unakumbuka mechi na Sfaxien, sio Sfaxien wale?
Na wa Tunisia
Unalikumbuka lile chuma alofunga ile? Ilikuwa na zembe zembe akapitia wale. Ile goli ndio lilikuwa goli la msingi kabisa ambalo limewapeleka Simba kwenye hatua ya robo finali. Ule ushindi wa ugenini ule. Tumheshimu Jean Charles Ahoua. Mechi 10 za klabu bingwa kombe la shirikisho, mechi 22 za ligi ni mechi 32. Mechi 32. Huku ameshiriki mara 5, huku ameshiriki mara 19, jumla 24. Mechi 7 tu.
hadi msimu. Performance nzuri.
Kuna wachezaji machachari na wachezaji hatari. Jean Charles Ahoua hatari. Akipiga kona hatari. Akipiga free kick hatari. Akiingia ndani ya box hatari. Direct footballer. Wesley Sneijder miaka ya zamani hapo kidogo Inter na kwingineko. James Milner Liverpool hapo nyuma. Jordan Henderson, Frank Lampard hawajui kupiga danadana, hawajui kupiga sijui dangashe kampita mtu chenga, hawapigi visigino, wao ni kufunga, kutoa pasi, kupiga mashuti basi na set pieces. Hawana vitu vingi. Hawana?
Vitu vingi.
Yes. Ndio maana unaona Lampard wamepita watu wa maana kina Didier Drogba na wengineo wote, kina Jean-Claude Hasselbaink na Gianfranco Zola, lakini yeye ndo top scorer wa muda wote wa Chelsea. Unajiuliza ilikuwaje? Kiungo mkazameno hivi top scorer wa muda wote Chelsea. Direct footballer. Elia Mpanzu amefunga magoli mangapi tangu amekuja Simba? Kibu Dennis. Kibu Dennis alikaga siku 400 hapa.
Funga goli moja na kumbuka ilikuwa ni moja.
Sasa hivi ndo mwaka huu kapata nadhani moja.
Mwaka huu ndo kapata.
Alikaa siku 400 na. Kwa kuna machachari na hatari. Mimi namzungumzia Jean Charles Ahoua hatari. Kwa tuwe na heshima, na ndio maana tajiri na mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club Wekundu wa Msimbazi Mo alisema tumpe support, tumheshimu Jean Charles Ahoua. Amefanya makubwa sana msimu huu Simba hii ambayo tunaambiwa inajitengeneza.
Unaamini Simba bado anajitengeneza just in case kwa namna ambavyo wamefika finali?
Yes. Yes. Bado timu inajengwa. Yale ni matokeo ya mpango wa muda mfupi. Yaani kocha mwenye ambaye smart na mfanisi wa kazi yoyote ambaye ni smart lazima awe na short term plan na long term plan. Excuse Excuse me. Yaani mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mrefu bado. Lakini mpango wa muda mfupi, kwa sababu brand au nembo ile ya Simba ni moja kati ya klabu bora barani Afrika. Kwa lazima ideliver sasa hivi. Kwa anakupa cha sasa hivi. Unajua Simba sio kwamba anacheza mpira mtamu. Sio kwamba anaenda kwenye mechi anakuahidi atashinda goli nyingi, ila anaenda. Umeelewa eh? Yes.
Tumwangazie mpinzani wake kwenye hatua ya fainali. Sasa tumalize na hili hapa, RS Berkane. Nikijaribu kuangalia kwenye hatua ya makundi ameongoza kwa na pointi 16, hajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini Stellenbosch huyu ambaye amekutana na Simba alimpiga goli 5, kwa maana 5 kule South Africa ampiga chuma 3, jumla chuma 8. Unamwona mnyama akitoboa mbele ya RS Berkane
Hii ni rai na najua homework itafanyika ya kutosha. RS Berkane msimu huu average goals katika per game ni chuma 2.5, yani 2.5 goals. Chuma hizi
per game.
hana 2, uhakika 3. Lakini najaribu kutoa wasiwasi kwa sababu lengo langu sio kumtisha mtu, ni kuongelea uhalisia. Ndio maana umesema hapa Stellenbosch kafa chuma 8 dhidi ya mwanaume. Unajua kwenye kombe la shirikisho hata kama umekutana na boya vipi, chuma 8 ni nyingi, home and away. Stellenbosch kwa nidhamu yao ya kukaba, waliomkaba Zamalek dakika 180.
Kafa 8.
Mamelodi Sundowns alikabwa dakika 180 home and away, hajapata goli. Kafungwa yeye home and away 1-1 na Stellenbosch mwaka jana Oktoba na Novemba, nusu finali MSN, kombe lao kwao. MTN, I'm sorry. Stellenbosch defense yao inajulikana, Simba si wale. So RS Berkane inanikumbusha Mamelodi Sundowns ambayo ilicheza robo finali na Yanga mwaka jana 23-24. Ilikutana na Yanga ikiwa na wastani wa kufunga goli mbili, mbili na nusu hadi goli 3. Nikisema 2.5 goals ni kwa sisi wawekezaji, maafisa ubashiri, hizo ni goli 3, hamna goli 2.5. Lakini Yanga alimkaba Mamelodi Sundowns dakika 180 na hakupata goli mpaka kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Unadhani kipi ambacho alifaulu Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns? Nidhamu. Cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu. Huwezi kupishana na RS Berkane. Ukienda mara moja atarudi mara mbili kwako. Wanacheza kwa kasi mno. Yaani ile intensity yao ndio ile alikuwa anaiongelea Ramovic ile.
Okay.
Morocco kuna intensity sio ya kawaida. I say, sijasema Simba hawezi kushinda, ila akamheshimu RS Berkane. Wastani wake ni wa hatari, sio ndani au nje, kame balance. Wana kasi vibaya mno, yani kabla hujawaza nitatoa pasi wapo.
Ni hatari.
Oh!
Ilikuwa ni hatari.
Kwa hiyo usicheze nao kwa pesi hiyo. Jana tuliona Simba anataka kupishana na wale jamaa. Uliona pesi yao wale na energy waliokuwa nayo. Simba akasema ngoja nikae nyuma ya mpira.
Nitulie.
Second half. Na ulikuwa unamuona Fadlu anavyohangaika kwenye bench. Alikuwa haridhishwi kabisa na watu walivyokuwa hawafuati maelekezo yake. Kuna moja jamaa aliitoa huku, kabakia hapa. Sasa pale ndo na mtu kama Yao Kouassi Attohoula pale. Au ile fullback ya Mamelodi Sundowns. Tunaongea hadithi nyingine hapa.
Yeah.
Umeelewa kwa point yangu eh?
Nakuelewa vizuri kabisa.
So Simba akamheshimu, aelewe kabisa kwamba anakutana na kitu fulani ambacho sio chepesi. Lakini akimheshimu, ukimnyatia, unamfrustrate. Yaani ukishaweza kumharibu mpaka dakika 40 anapagawa RS Berkane. Umeelewa eh?
Yeah.
Inawezekana.
Kwa maelezo yako ana uwezo pia wa kuchukua kombe.
Yes. Akawe mheshimu. RS Berkane sio kitu chepesi. Back to back champions. Si unajua eh?
Naelewa.
Dude hivi.
Kwa Simba alipofikia JUSTINE KESSY, unaona wachezaji wa Simba wakiendelea kusalia, kocha Fadlu Davids akiendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba, au Simba wafanye nini kuwalinda wachezaji hawa?
Tupunguze maneno Insta. Tupunguze maneno kwenye mitandao ya kijamii. Tukae chini na hawa nyota ambao tunaona wanatija kwa klabu. Kocha aambiwe sasa, wewe tunakuamini, wamboreshe mkataba wake. Tupunguze maneno na mitandaoni huko.
Maneno Instagram.
Viongozi wakae chini, wawatulize wachezaji, wawabakize kwa faida yao mwakani, kwa sababu watu wenye fedha wanaangalia potential. Potential ikionekana watu wanaitaka.
Yeah.
Mtu kama Elia Mpanzu watu lazima wajiulize mara mbili mbili. Kocha kama Fadlu lazima watu wamtamani. Makocha ni mali. Sio kama nimeeleweka.
Bana JUSTINE KESSY, nikushukuru kwa time yako.
Samahani, swali moja. Pengine JUSTINE KESSY, Musa Kamara anastahili kupewa pongezi kama Simba akifika fainali na kuchukua kombe kabisa?
Amekuwa moja kati ya nguzo ya mafanikio ya Simba msimu huu. Umeelewa? Amekuwa ameleta chachu. Anafanya vizuri nyumbani. Michezo 21 kama nakosea 20 ya ligi, ana clean sheet 15. Kwenye klabu bingwa tumeona jinsi ambavyo alivyowabeba dhidi ya Al Masry. Performance yake jana tumeiona kwenye mchezo ule wa nusu finali. Ni kipa ambaye ni tija. Uwezo ukatamka wachezaji watano ambao ni chachu. So wachezaji watu watano Simba ambao ni chachu ya mafanikio. Kwanza Fadlu, pili Fadlu, alafu Jean Charles Ahoua, Pinpin Camara na Fabrice Luamba Ngoma. Kwangu mimi, wa kwanza Fadlu, wa pili Fadlu. Yaani namba 1 na 2 ni Fadlu. Tatu Jean Charles Ahoua, 4 Fabrice Luamba Ngoma, alafu Pinpin Camara. Hayo ndo mafanikio ya Simba msimu huu kwangu mimi, JUSTINE KESSY.
Nikushukuru sana.
Ibarikiwe sana.